Leo hapa katika shule ya msingi Chaduru tumekuja kwa ajili ya kuzindua kampeni ya familia yangu haina uhalifu, na tumeamua kuizindua kwenye shule za msingi kwa sababu tunaamini tukiwapa watoto wadogo elimu wanakuwa na uwezo wa kuyashika na kuyafanyia kazi, na haitaishia hapa, tutaendelea kwenye mashule mengine, kwenye nyumba za ibada, misikiti na makanisa, kuwapa watu elimu, kuhakikisha kwamba kama familia hazitakuwa na uhalifu basi hata mitaani hakutakuwa na uhalifu. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka kwenye wilaya zote, na niseme tu kwamba ni mojawapo ya miradi ya Jeshi la Polisi kwamba familia yangu haina uhalifu, lakini kwa mkoa wa Dodoma ndo tumeanza rasmi kuhakikisha kwamba tunatilia nguvu kwenda ndani kuanzia chini kwenye shule za msingi, sekondari na kwenye mikusanyiko mingine. Kama tunavyosema kila mara, uhalifu umezaliwa kama binadamu alivyozaliwa na upo. Na tumeona kuna matukio ya ulawiti, ubakaji, na haya yanafanyika hata kwenye familia. Na ukisikiliza maswali wanayouliza watoto hapo, unapata picha kwamba yapo, wanafanyiwa na wanatishiwa. Ndio maana tunawapa hii elimu kuhakikisha kwamba wanatupa taarifa na kuzifanyia kazi. Lakini pia kuna matukio mengine kama ya uporaji. Kuna vijana wanatumia bodaboda kunyang'anya watu simu, mabegi na nini. Tukiwaeleza watoto kama hawa, kwa sababu asubuhi wao wanatoka mapema kwenda mashuleni, wanaona. Tunawaambia tu kwamba watupe namba ya pikipiki, inatosha kutuwezesha kukamata wahalifu. Kwa hiyo wahalifu wakigundua kwamba wanafuatiliwa, wanakamata, itasaidia kuondoa uhalifu katika mkoa wa Dodoma.
Naitwa Mwalimu Anet Frederick Hungu, ni afisa elimu kata ya Makole na shule ya msingi Chaduru iko katika kata yangu ambayo mimi naiongoza kielimu. Kampeni hii mimi nimeipokea vizuri sana na nimeona kwamba Jeshi la Polisi kuanzisha kampeni hii imetusaidia sana sisi katika malezi yetu ya watoto, na hasa kipindi hiki ambacho maadili yanazidi kumomonyoka na watoto wetu ni waathirika sana wa vitendo mbalimbali ambavyo wanakutana navyo katika familia na nje ya familia. Kwa hiyo mimi kampeni hii nimeipokea vizuri sana, itatusaidia kwa ajili ya watoto wetu kuwa salama, lakini pia mkoa wetu kuwa salama. Watoto wetu wakipewa elimu wakaanza kuwa na uhuru wa kuzungumza, watatoa taarifa nyingi sana, wataisaidia jeshi la polisi, lakini watasaidia jamii, watajisaidia na wenyewe kuwa salama katika maisha yao ya kila siku. Wito wangu mimi kwanza kwa jeshi la polisi ni kwamba waendelee kuibua mambo mbalimbali ya kusaidia jamii kama walivyoibua kampeni hii. Wasiishie hapa katika vipo vitu vingi sana vya kusaidia jamii ambavyo polisi wanahusika sana katika usalama wa raia. Kwa hiyo waendelee kutusaidia na elimu hii, kama nilivyosema mwanzo kwamba walimu, nimeelekeza walimu kwamba waendelee na hii kampeni. Hapo alipoishia polisi wetu, jeshi la polisi, walimu waendeleze ile elimu.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Eva Michael Stesheni, ambaye ni afisa polisi jamii mkoa wa Dodoma. Hii kampeni ya familia yangu haina mhalifu, kwa jinsi ambavyo tumeitengeneza kwa hapa Dodoma jiji. Kwanza tumeweza kupewa kata 8 na tukateua shule moja moja kwa kila kata kama pilot study, kwamba watoto tuwaweke karibu na polisi, watoto waweze kutoa taarifa, na pia ile kuogopa ogopa mtu anakimbia kimbia, oh mi polisi na nini, no, tunaanza kujenga watoto angali wadogo. Lakini tumechukua modality ya michezo na sanaa, ndio kitu ambacho tunakitumia, kwamba watoto watakimbizwa na polisi mchaka mchaka, watakimbia wote pamoja kwa nyimbo za kizalendo. Wakimaliza watafanya jogging kwa nyimbo za kizalendo. Hii nini aerobic, watafanya aerobic au mazoezi ya viungo kwa nyimbo za kizalendo. Wakimaliza hapo wanaimba nyimbo. Kuna nyimbo mbili ambazo zimeandaliwa mpaka sasa hivi ambazo zinamkumbusha mtoto maadili mema, namna ya usafi, unadhifu shuleni, vitabu vyake kadha wa kadha.
Lakini pia atapewa mada ya siku ambayo iko general, ikiwemo ukatili wa kijinsia, lakini maadili mengine ya kuweza kufahamu shughuli za polisi na uwajibikaji wa moja kwa moja yeye kama mtoto. Lakini anaruhusiwa kuuliza swali lolote kwa ajili ya kujenga uelewa namna ya jeshi ya polisi ambavyo inaweza kufanya kazi kwa kufuata sheria na kanuni ambazo zimewekwa.
Kwa majina ninaitwa Daudi Deus Chaula. Nimejifunza katika kampeni ya familia yangu haina mhalifu. Kama mtu yote ana tabia za wizi, ubakaji, tunamshauri aache, aendelee na kusoma. Kwa mfano mtu wangu, mzazi wangu ananifanyia vitendo vya ukatili, nitaenda kutaarifu kwa polisi au mtu ninayemwamini au mwalimu.